Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Bwana, tuko Meja Jenerali Isamuhyo, mahali ambako mnyama yeye ameweka makazi yake, na hapa ninaye Mwakitalema. E bwana, kwanza ni muda mrefu sijakuona, kwema?
Ah, kwema tu mwana. Niambie ndugu.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda.
Chuma mbili swafi kabisa dhidi ya Mashujaa. Mna furaha au bado hamjaona?
Ah, shida ilikuwa bado kidogo tu. Yaani kama saizi ndio kwanza jua linawaka. Niwaambie wanasimba wale wenye mioyo ya ajabu ajabu, endeleeni kukaa nyumbani, mtuache na pila letu biliani.
Pila biliani limerudi?
Waliosusa wale. Endeleeni kukaa huko ili bata letu watuachie wenyewe. Tumeanza nayo, tutaishi nayo, tutakufa nayo, tutatamba nayo.
Bwana, watu wanasema mlimpiga mtu mbili, wao walimpiga sita.
Sasa sisi tunafunga magoli ya kawaida, hatununui, hatupigi magoli ya makando kando.
Kwamba kuna watu wanakuwa na magoli ya kando kando.
Hatupigi magoli ya makando kando. Ndio maana hata tukamwambia Kibu ikose hiyo penati ili wasije wakasema tu walipewa penati. Hatuna mpira wa makando kando. Leo watu wamemwona yule mwenye mpira wake. Hata kwenye vitabu vinasema mtoto mpotevu, mwana mpotevu amerudi nyumbani kwa baba yake. Leo amemwona Chama zile gusa achia, weka pale, alafu yule ndio Gueye.
Nani?
Gueye, yule mwamba yule. Yule mwamba.
Senegali.
Bado. Yaani kwanza unajua kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Niwaambie wana Simba wote Tanzania na nje ya Tanzania, endeleeni kutulia hivyo hivyo, mambo mazuri yanakuja. Hii leo watu walikuwa wanafanya mazoezi kwa ajili ya kukutana na Esperance de Tunis. Niwaambie tu Esperance wameingia kwenye mfumo wa 35G. Watakachokutana nacho Lupaso watakwenda kuwasimulia kwao kwamba tulichokoza mzinga wa nyuki, tulimshika Simba sharubu.
Bwana, wanasema kuna mchezaji wenu amekaa nje karibu miezi 8 hajagusa mali. Leo hii amekionyesha kile ambacho mnakiona mlikuwa mnakitaka.
Nani?
Bwana, anamuita Vincent.
Ile namba 20 mgongoni.
Ala, ndugu.
Wewe hujamwona yule? Alikuwa anawapindua pindua leo kama unaligeuza pilau la biriani. Yaani alikuwa anawageuza geuza leo, anaingia kwenye boksi, anakuambia njoo chumbani twende sebleni, anaigonga pale. Anakutana na mwamba wa Lusaka, mwamba anaipeleka jikoni, anaileta sebleni, watu wanasogea mbele.
Simba imerudi.
Tunakwambiaje? Lile pila biriani, pila minyamanyama, mipasi milioni 550 kilomita 37 zimeanza kurudi.
Hao mashujaa hao lakini. Hao mashujaa.
Kwanza msimu kwamba ndio mmeanza msimu.
Sasa ndio kwanza kijua kinachomoza. Ndio kwanza asubuhi. Kwa hiyo tusubiri, kwa kuwa kuna pambazuka, ngoja kijua kichomoze. Niwaambie wana Simba mlioko nyumbani, mlioisusia timu, endeleeni kukaa huko huko. Mtuacheni sisi, tutakuja uwanjani, tutakuja kutoa pesa zetu. Pia nimesikia uwanja wa KMC umefungiwa. Na waomba viongozi wa Simba wale nyuma mwiko wakija Meja Isamuhyo, tupeleke timu Arusha. Tukacheze mechi Arusha.
Kwa hiyo mnawakimbia?
Hatuwakimbii. Ule uwanja wameuharibu, wameuchimbua chimbua kwa ajili ya kuweka matakataka yao, ndio maana umefungiwa. Kwa hiyo sisi hatutaki kucheza mpira wa matakataka. Tunahitaji mpira ambao upo kwenye kitabu, wala hatuhitaji mpira wa kufukia vitu uwanjani.
Kwamba huwa wanafukia vitu.
Wameuharibu uwanja wa KMC, pichi yote haifai. KMC uwanjani pale pamebaki kama tuta viazi. Kila ukienda wamefukua, wameweka kitu. Jana KMC wamecheka, wamekutana na nazi 42 zimefukiwa kwenye uwanja. Sasa kuna nini tena?
Kwa mnaamini Hapa nao watafikia wanachofanya.
Kwa hamwataki huku.
Hapa wataruka vichula, watatembea ule mwendo wa, watatembea mwendo wa chatu. Yaani wakija kujaribu uwanja huu wataruka vichula hapa na Chang'ombe.
Mwakitalema
Jua hawawezi kurudi Chamazi.
Kwa nini?
Waliakanyaga
Kwa hawana pa kwenda.
Labda kule kwenye nini uwanja wao kule Kigamboni wakazungusha magunia.
Sawa, Mwakitalema, ni kwamba tayari tutasema kuelekea kwenye ligi ya mabingwa Simba tayari ameamka, mmeanza kuona matumaini ya Simba kufuzu hatua ya robo finali.
Sio matumaini. Katika kombe la katika klabu bingwa tuna mechi tatu. Tuna mbili nyumbani, tuna moja nje. Tuna pointi 6 nyumbani.
Uhakika hizo?
Afe kipa, afe beki, afe Masai, afe Mang'ati, hizo pointi 6 tunazo, alafu hizo zingine tutakwenda kuzitafuta huko Angola.
Kwa hiyo hiki ambacho mmekipata leo kwamba kinaashiria kwamba ni safari nzuri kuelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa.
Leo Simba alikuwa anafanya mazoezi, tulikuwa kwenye mazoezi ya kucheza mechi ya Jumapili, na ndio maana umewaona watu fulani hawapo, wamekaa benchi, ni kwa sababu ya mechi. Leo mwamba wa Lusaka alikuwa anajaribu kugusagusa kidogo awaweke. Kwa hiyo mdogo mdogo niwaambie tu wana Simba, endeleeni kutulia, kuleni mtori, nyama mtazikuta chini.
Bwana, shukrani sana.
Tuko pamoja.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.